Oh my God.
Mbona wenzako akigusa tu kidogo tayari anazama chumvini? Wewe mbona uko hivyo?
Msumari wenye kutu nilichoma kapata donda.
Kwa hiyo hadi donda liguswe. Du, maji yako ni magumu kweli, na ninahisi wewe una maji ya Yes, yani kutoka hadi utumie nguvu.
Maji ya kisima.
Na wewe hapo ni sehemu gani ukiguswa unatoa maji na chumvi kwa haraka?
Mapajani.
Kwa hiyo ukiguswa sehemu nyingine tofauti na hapo kinakutokea nini?
Zinatoka cheche.
Zinatoka cheche. Inaonekana huyu chumvi yake ni nyingi. Na vijana, sidhani kama kuna haja ya kuzama chumvini ili kupata utelezi.
Unafika ndani hujatoa masaa unachanua.
Yes, kiufupi ana maji mengi kama maji ya Kabisa kabisa.
Maji ya mtaro.
Mtaalamu, inaonekana huyu chumvi yake ni nyingi. Unaweza kutuambia chumvi yake ina ladha gani?
Ladha yake msala.
Sitaki ujibu wewe. Nataka ajibu huyu ambaye huwa anazama chumvini.
Tam tam sweetie, eh.
Anaonekana tu. Vijana, nahisi mmemsikia huyu binti. Chumvi yake ina ladha nzuri afu ana chumvi nyingi.
Oh my God.
Na sijui chumvi yake huwa anaichanganya na nini.
Sugar, sukari.
Umeona? Ni fundi huyu na sipati picha maji yake yakoje. Eti mtaalamu.
Kama mafuta kwa karai.
Unaona sasa, yani huyu ukienda kichwa kichwa anakukaanga. Vijana, nahisi mmenielewa somo la kuzama chumvini. Next time nitawafundisha madhara ya kuzama chumvini. Asante.